Alright, welcome back katika channel ya Forex Fursa Daily. Alright, so kama wewe bado ni mgeni kwenye hii channel, please hapo chini upande wa kulia kuna button ya rangi nyekundu, so unaweza ukaibonyeza ili kuweza kuwa wa kwanza kupata notifications ambazo pale tunapokuwa tuna upload video mpya. Alright, so leo nakwenda kukuelekeza ni namna gani ambavyo unaweza ukazitambua fresh levels na used levels katika strategy ya supply and demand. Alright? So kama unavyoona hapa mbele yetu kwenye screen yetu tuna hichi kitu, right? Tuna hichi kitu hapa anakwambia fresh level. Fresh level ni level ya namna gani? Ni level ambayo price tangu iondoke eneo hilo haikuwahi kurudi. Sawa? Yaani maana yake kwa mfano price ilikuwa labda let's say ina drop, alright? Lakini ilipoanzia ku drop labda imeanzia eneo hili hapa. Sawa? Tuchukulie hii ndio price level yetu. So price tangu iondoke imeenda huku chini haikuwahi kurudi ile eneo. Alright? So maana yake ile eneo ni fresh. Alright? So price inaporudi hapa ndipo ambapo tuna take order zetu za kusell kwa sababu hii ni supply. Hivyo hivyo kwenye demand. Hii price imetoka huku, tangu iende huku haijawahi kurudi hapa price hii ilipoondoka hii level, right? So price ikirudi hapa imerudi katika fresh level ya demand, then tutabuy. Okay? So used level. Used inakuwaje? Sawa, baada ya kujua kwamba hiyo ni fresh, then tukaitambue basi used level inakuwaje. Used level means kwamba hii ndio price area yetu, right? Price imekuja hapo kwa mara ya kwanza ikaondoka, imerudi kwa mara ya pili ikaondoka, sawa? So ikishakuja kwa mara ya kwanza tayari inakuwa sio fresh, inakuwa used. Ikirudi kwa mara ya pili inakuwa tayari nini? Ni ile eneo ni used. Yani wewe upaswi kuliamini sana hilo eneo kwamba linaweza lika hold, kwa sababu hii ni probability game, si ndio? Tusijisahaulishe, hii ni probability game. Nobody knows price itaenda wapi, itafikia wapi, ita reverse sehemu gani, ila tuna find zile alama ambazo price inatuachia, viashiria. Kwa hiyo viashiria ndio hivi ambavyo sisi tunavifuata, sawa? Kwa hiyo price imerudi kwa mara ya kwanza, hichi ni kiashiria kikubwa kwamba price kurudi kwa mara ya kwanza kuna uwezekano price kurudi ilipotoka, lakini ikirudi eneo hilo hilo mara ya pili, uwezekano wa price kurudi ilipotoka ni mdogo. Kwa hiyo ina maana tayari hiyo ni used area. Ikirudi hata kwa mara ya tatu, unaweza ukaona okay, kwa mfano hii ni zone, si ndio? Ikirudi kwa mara ya kwanza imerudi hapo hapo katika proximal line. Kama hujui kuhusu proximal line, angalia video ambayo imepita, tayari nimeshaelekeza. Alright, nenda kwenye playlist ya Forex Fursa Daily, tafuta tips. Sawa, kwenye tips za supply and demand nimeshaeleza nini maana ya proximal line. So this is a proximal line ya kwanza. Ikirudi unakuta inaenda mpaka ndani kidogo ya zone. Sawa, afu inarudi hivi. Basi ujue kabisa kwamba hapa ile eneo bado ni interested, lakini order haziko hapa tena kwenye proximal line, ila order zimewekwa huku. Kwa hiyo price inaenda mpaka huku, ndio inaenda kutafuta order kubwa. Umenielewa? Then price inaporudi unaweza kukuta imeenda mpaka kwenye distal line au inapitiliza kidogo, sawa, kwenda kutafuta liquidity huku, sawa. Hivyo kwa masuala ya liquidity sets tutakuja kujifunza baadaye, nitawekea pia katika, lakini mambo ya proximal line na base tayari nimeshawekea, kwa hiyo unaweza kwenda kuzitazama. Alright? Okay, so kama kawaida yetu tukimaliza hapa kwenye mchoro wa kawaida huwa tunaenda katika real chart, alright? So use the level ni level ambayo price imesharudi zaidi ya mara moja katika ile eneo kama ambavyo nimekuelekeza hapa, na fresh level tayari nimeshaizungumza. Kwa hiyo naomba niondoe hizi chart, I mean hizi drawings, tuende kwenye real chart kuweza kuangalia hasa ni kipi ambacho nilichokuwa nikizungumza. Alright? Hapa kuna chart ambayo mimi tayari nimeshaiandaa ili nisiweze kupata tabu kuzitafuta, tukizingatia hili ni somo. Alright? Kwa hiyo tayari nimeshakuandalia chart hii hapa.
I hope unaiona vizuri, si ndio? So tumeshagundua kwamba hili ni eneo letu la supply. Base yetu nzuri hii hapa ni fresh. Price haikuwahi kwenda huko tangu iondoke, ilivyoondoka kwenye hili eneo, price haijawahi kurudi hili eneo. Alright, means hili eneo ni fresh, ni fresh demand, si ndio? So twende tukatazame jinsi ambavyo price itakuja ku respect our zone, especially hapa, sawa, au ndani kidogo, labda hata angalau kwenye hii wick, maana hii wick ilikuja huku, means kwamba imekuja kuchukua orders ambazo ziko katika ile eneo la nini, la supply, lakini bado ile eneo ni valid kwa sababu price haikwenda, haija consolidate away, yaani haikuja tena kikavu kidogo, sawa. Price lazima iconsolidate away. Tutakuja kuzungumza kwenye video mbalimbali ambazo tutakuwa tunaziongelea hapa. Cha msingi ni kukaa na sisi pamoja katika channel yetu ya Forex Fursa Daily. Alright, so tuende kwenye bar play tuweze kuona ni namna gani ambavyo price inarudi kwa mara ya kwanza kwenye fresh level. Kwa mara ya kwanza price imerudi na imerespect our line, si ndio? Our proximal line imekuwa respected kwa mara ya kwanza, so means kwamba ungekuwa umeweka order yako ya kubuy mpaka sasa hivi umeweka hapo, ushapata sniper entry yako nzuri na una pips zisizopungua 13. Alright, tuendelee. Kwa mara ya pili price imerudi tena katika eneo hili. Ili eneo tayari sio fresh, ili eneo tayari lishakuwa used. Why? Kwa sababu kwa mara ya kwanza price ilirudi hapa, angapo kipindi hicho hapa price ilikuwa zero. Zero maana yake kwamba hii price ilikuwa ni nini? Ni fresh. Alright, sasa hizi imekuwa moja, kwa maana ya kwamba ni already imeshakuwa tested, sawa, imeshakuwa used area. Alright, kama unavyoona mara ya kwanza ilivyorudi, imerudi hapa hapa, imekuja hapa kwenye desktop line ikaondoka, si ndio? Lakini mara ya pili imeendelea kupenetrate, inaendelea kuzama chini zaidi ya zone, means kwamba inaenda kutafuta orders ambazo ziko humu, watu humu tayari, ile eneo lote, maana yake watu wanataka kubuy, sawa, kwenye ile eneo lote hii zone watu wanataka kubuy. Kwa mara ya kwanza imechukua hapa juu, mara ya pili imeenda hapa. Zaidi inavyoendelea kwenda juu, ikiendelea kurespect ile eneo, means kwamba inatafuta huku chini order ambazo zipo, kwa sababu zilizowekwa hapa tayari zimechukuliwa, au unakuta ambao watu wameweka hapa juu juu ni tayari wale ambao wana move market, sawa, bank and institutions tayari wameshachukua order zao kwa kiasi wanachokitaka wao, then zinakuja kuchukuliwa zingine za huku chini zaidi ambazo bado ile eneo kama bado liko interested, sawa, bank and institution kama bado wako interested na ile eneo wataendelea kubuy hapa price ikifika, si ndio? Lakini kama wako interested anymore, lazima watakuwa hawana interest, kwa price ikirudi hapa itakuwa imeshuka chini, si ndio? Lakini kama bado kuna orders watabuy. Twende tukaangalie tena. Alright, price imerudi tena kwa mara nyingine, si ndio? Hapa ilikuwa mara ya pili used, fresh tayari ilishaondoka. Ukumbuke kwamba saa hizi ni used area hii, hii ni used area. Okay, kama nilivyowaambia kwamba price inaenda kwa mara ya kwanza, inazidi kupenetrate kwenda chini mpaka itapokuja kuvunja ile eneo, sawa? Mpaka itapokuja kuvunja ile eneo, na lazima litavunjwa tu, kwa sababu ile eneo tayari linakuwa watu hawana interest ya kufanyaje, ya kuendelea kununua kwa hapa. Hii ni mara ya tatu price inarudi hapa, si ndio? Kwa mara ya nne, mara ya tano, hii price ile eneo utaona limefanyaje, limenunuliwa. Kwa sisi kwa sababu tupo ni risk taker, it's okay, lakini sawa, haturuhusiwi kubuy, sawa, as retail traders hatuna mitaji ya kutosha, haturuhusiwi kubuy au kusell katika eneo la zoni ambayo tayari imeshafanyaje, imeshaguswa. Sisi kazi yetu ni kutafuta mark ambayo mark hiyo ni ipi? Ni fresh supply, fresh demand, fresh levels ndio ambazo tunatakiwa tuzitumie. Alright, Of course, kwa mfano hapa price haikumove sana hivyo kwamba imeconsolidate away, ndio maana unakuta price ilicheza cheza sana hapa sana hapa afu ikarudi. Kwa hiyo hapa labda mtu kwa mfano ungeondoka, ungekuwa na pips labda hizo 10, 10 na ngapi, afu mwisho wa siku price labda ungekuwa na break even huku chini, price ingekuja kukutoa, alright? Lakini it's fine. Lakini kuna fresh level ambazo tutakuja kuzizungumza zaidi. Hapa nilikuwa naonyesha fresh and used. Sasa nitakuja kukuelekeza fresh nzuri, fresh level zipi ambazo ni nzuri zaidi ambazo wewe unatakiwa kuzitazama. Cha kufanya ni kuendelea kubaki na mimi katika Forex Fursa Daily uweze kuendelea kupata skills za demand and supply in forex trading. Alright? So somo la leo linaishia hapo baada ya wewe kuweza kuzitambua fresh level ni ipi, used level ni ipi, alright? So nafikiri utakuwa umeelewa vizuri zaidi. So kama wewe ni mgeni bado nataka kukumbusha, make sure kwamba una subscribe, alright? Tuweze kupeana haya madini ya supply and demand. Thank you very much. Usisahau comment, usisahau kulike pia. Ciao until next time.